Oh, that's about time. You are driving me crazy. Take my hand and let's enjoy life we find fun.
Yes, guys, mambo vipi inakuaje? Miti Simon, of course today tuko na amazing guest sana. Guitar. Anaitwa One Man Guitar.
One Man Guitar ambaye kwa majina naitwa Kwegeka Wa Wanjiku.
One Man Guitar. Kwageka Wa Wanjiku. Kwageka Wa Wanjiku ni sita full name sema ni hiyo majina iko kwa ID ya usanii.
Yes. Hiyo ni jina ya usanii. Yes, yule angetaka kujua jina yangu kamili naitwa Joram Mashora.
Yeah. Joram Mashora.
Yes.
Okay, umetokea maeneo ya wapi pale hivyo?
Kuzaliwa nilizaliwa Murang'a County, place inaitwa Gatanga.
Yeah. Uh-huh.
Kusomea huko huko nikaenda Nairobi.
Uh-huh.
College nilisomea Uganda.
Uganda.
Uganda Nkumba University.
Makerere ama
Nkumba University lakini zinapakana hii kutoka Kampala kwenda Entebbe kuna hiyo Makerere Nkumba University.
zinapakana? Yeah, so
Sasa Nkumba University ndio nilisomea.
yeah, unajua kusema Uganda tunajua Makerere, tunajua Makerere University.
Yes. Yeah. Iko na masomo ya juu sana, hata watu wengi maarufu wamesomea Uganda.
Yeah. Yeah. You,
Masomo ya Uganda inasifika.
yeah.
Kwa hivyo nikazaliwa Murang'a, kazi Nairobi, lakini kazi nilipata baada ya kutoka Nkumba University.
Mm-hmm. Yeah. Ni university kule Uganda.
Nilisomea mass communication kule. Yes.
So ulisomea mass communication.
Yes.
Okay, so far hadi saizi umekuwa kwa industry ya muziki ya kupiga gitaa, si ndio?
Yes.
Gitaa ulianza nayo ukiwa ulizaliwa nayo ama ni damu ni
Gitaa nilianza nikiwa actually secondary school, kwa sababu secondary nilikuwa nasomea Kirwara Boys High School, na kule shuleni kulikuwa na vyombo vya muziki, vyombo vya kila aina, drums, keyboard, drums, guitars.
secondary? Yeah. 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 Yeah.
So mimi nika concentrate na nikakuwa na tamaa ya gitaa juu kuna wasanii wengi wa kule Gatanga, akina DK wa Maria, akina Timo na Buru, Kigia wa Esther, wasanii wengi wametoka pale kijiji yangu Gatanga.
Guitar. Yeah. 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 Mhm.
Hata unasikia cash crop ya kwetu Gatanga ni muziki.
Yeah. Ni muziki.
So nikakuwa na hiyo tamaa ya kujua kucheza gitaa.
Mm. Okay, so kwa hii time yote umekuwa kwa industry, nimejua imekuwa muda mrefu, si ndio?
Yes.
What keeps you moving? Yaani inakupea morale hadi keeps you moving hadi saizi bado unapenda gitaa na bado unacheza gitaa.
Yes. Tukirudi pale nyuma, nikiwa secondary school niliweza kucheza na kwa shule festivals na nikaendelea hivi tukaenda mpaka nationals.
Yeah. Mhm. Yeah.
So eventually my father had passed, may he rest in peace, and my mother couldn't pay for my school fees.
Yeah. Sorry. Yeah.
So katika ile usanii yangu niliweza kuungana na kikundi kingine kilikuwa nakicheza pale Kenyatta Avenue.
Yeah. Oh.
Not really Kenyatta Avenue na hapana, ya Thika pale Kenyatta Avenue, na wengine walikuwa wanacheza pale Thika Road.
Kenyatta Avenue ya Nakuru ama Nairobi? Thika. Yeah. Yeah. Huh.
Hoteli ilikuwa inaitwa Cheers, sijui kama bado iko.
Yeah.
Sasa nikiwa kijana mdogo walinichukua, nikiwa kijana wa high school wakanichukua.
Yeah.
So weekend nilikuwa nakubalishwa na headmaster kwenda kutafuta hela za pocket money na zingine za kujilipia hata fees.
Yeah. Upkeep tu, tuseme upkeep na hata school fees.
Yes, juu my mother couldn't pay for me.
Okay.
So nilienda nikaambia headmaster, badala ya kuchoka ukinifukuza na nikienda nyumbani sipati pesa, nikubalishe tu weekend niwe naenda mchezo ya kuigiza na kucheza kuigiza na muziki kwa kikundi ambacho kimeni recruit.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilienda pale National Theatre.
Yeah. National Nairobi.
National Theatre Nairobi.
Yeah, naijua maliko pale.
Nikafanywa interview na nikapita na ile kikundi ya Wahome Mutai. The late Wahome Mutai hiyo wakati yeye, na nikakuwa recruited kucheza accordion na kucheza guitar.
Yeah, hiyo wakati. Yeah. Yeah. Mhm. Yeah.
So eventually nilikuwa na mimi ndio mzazi na najilipia karo ya shule kupitia usanii. So mpaka sasa ile inaniwezesha kukua hapa ni kwa sababu hata ile nilijisomesha nayo hii gitaa bado saa hii inasomesha watoto yangu.
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm. Bado ndio sasa ndio ina
Mimi ni kama shada na pete, siwezi achana nayo.
hauwezi achana naye.
Hii imenifanya nichezee president watatu. Nilichezea Moi, nikachezea Kibaki, nikachezea Uhuru Kenyatta.
Ehe, ukachezea Kibaki. Mhm.
Nimechezea president watatu.
Yeah, Uhuru Kenyatta watatu.
So kwa hivyo hii kitu hata nikiwa wapi, hata mahali ya kulala nalala, ikiwa pale niko hapa.
Yeah.
Yaani ni kama shada na pete ile.
So ule mwenye anatamani maybe sio gitaa peke yake, si ndio? Ako na kipawa lakini anashindwa aanzie wapi.
Yes.
Hebu mpe tu mawaida, sababu vijana wengi wako na vipawa lakini hawajui wataanza wapi.
Wataanza wapi?
Kwanza kuna wale wanasema usanii haulipi, usanii unalipa, usanii haulipi unalipa.
Yes.
Umeona pale?
Usanii kwanza, kama ni mtu wa kujianzisha, Ni mzuri sana kujihusisha na wale tumekuwa tunabebea katika hiyo usanii.
Yeah. Yeah.
Na usiogope sisi, kuja tu kwetu, kwanza tuna tap ile talent uko nayo, kama ni vocals, kama ni kucheza instrument.
Yeah. Yeah.
Tukishajua ni nini iko ndani yako, basi tunakuchukulia kutoka hapo.
Yeah.
Secondary, tukikurecord music yako, kuna njia mbili za kujisaidia.
Mhm. Yeah.
Moja ni kucheza live, kwa mfano kwa events ama kwa hoteli.
Mhm. Yeah.
Ya pili ni ku-earn online kwa mitandao.
Yeah.
Kuna TikTok, kuna YouTube na kuna ingine inaitwa Skiza Tune ambayo inapea watu pesa mingi sana.
Kuna YouTube. Yeah.
Na hiyo ndio nimekuwa nikifanya katika county government ya Nakuru, wakati tukiwa na yule governor alikuweko kabla huyu akuje mpaka 2022, ya kufunza vijana kutap talent zao, tunakurecord, tunatuma hiyo content kwa kampuni inaitwa Content Aggregation Limited.
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Yeah. Yeah. Royal Media. Mhm.
Yes, ambao wanakupea codes za your content na unaanza kupata pesa hela online.
Yeah. Sasa kumaanisha hii talent yako sio kucheza gitaa peke yake, unakuza hadi vijana.
Yes. Yes, nakuza vijana in terms of first of all ni na kutrain.
Yeah. Yeah.
Nikisha kutrain kama ni kucheza gitaa na vocals, then nakupeleka hiyo stage ingine.
Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
Either nimekuambia ni mbili, either nakupeleka kwa live performances ama kwa online.
Mhm. Kwa online performing.
Yes. Yes.
Okay, so kuna hii kucheza gitaa ni unapatikana aje yani kucheza gitaa?
Yes. Kupatikana niko nakuwa kwa every event from birthday up to corporate.
Mhm. Up to corporate.
Kuanzia birthday, weddings, udhoni, sherehe zozote hata kama ni za shule ama public, corporate, ambako ni makampuni kama Equity Bank ama wale Cooperative Bank wananipea hiyo kazi ya kucheza muziki ama kuwa MC.
Mhm. Yeah. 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 Cooperative. Yeah. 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 Mhm.
So mtu akinihitaji, niko kwa mahoteli, niko kwa events na pia niko kwa mitandao.
Yeah. Yeah.
So namba tu nitapeana, labda mtu anaweza nitafuta akiwa na interest ya kusoma ama kunipea kazi.
Mhm. Yeah. Okay, sawa. Hizi classes unapatikana wapi na hizi classes?
Yes. Sana sana classes niko pale Nakuru town, niko pale Joro House na niko pia pale Masejeri Kiamunyi, ambako sasa nataka kuanza classes za kucheza gitaa.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Kiamunyi. Oh.
Actually tutaanza na wewe, tutaanza hizo class.
Mi unifunze mimi kwanza.
Hata sio sana lazima nikufunze, wewe unajulikana hapa na utanisaidia kuvuruta vijana.
Yeah. Yeah. So vijana wako already nishaulizwa kitambo, so niwe ni connection tu mimi nakupea, alafu tuanze kazi.
Yes, very good. Tuanze kazi.
Yeah.
Na kazi ile tutaanza nayo, kwanza mtu akikuja tunamfanya interview, tujue kwamba ni nini anaweza shika haraka na ni nini anahitaji.
Yeah. Yeah. Yeah, na nini anahitaji? Yeah.
Kwa hivyo tunakufunza kucheza gitaa, tunakufunza kucheza keyboard, tunakufunza pia vocals.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Ndio ukiwa na hiyo talanta, tunakwenda tunakurecord music yako, inakuwa ni your content na your copyright.
Yeah. Yeah. Yeah.
So from there, tukikupeana kwa Content Aggregation Limited, kwa mfano, let me give you an example.
Kabisa. Yeah. Mhm.
Kwa mfano wewe ukiwa na content, waga pale wanalipa shilingi moja na sumuni.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo at least wewe utafikiwa na shilingi moja.
1.5. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ukiwa na fans 1000, kwa siku unapata 1000 shillings times 30 days in a month.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni 30,000.
30,000.
Na kupata hao watu 1,000 ni rahisi sana.
Yeah.
Kwa hivyo hii usichukulie tu kama kipawa ama kufurahisha ama nini, ichukulie ni kazi.
Ama for entertainment tu peke yake kama ni kazi.
Kazi, na unaweza pata niko na vijana over 80 ambao nimetap hizi talent zao and they are earning online
Yeah. Yeah. From the Skiza tunes.
from the Skiza to for example, yes, that one.
Yeah, from the Skiza. Yeah.
Kwa sababu kama unapata 30,000 per month na unatumiwa every month kwa simu yako M-Pesa, na hakuna kazi na hujazuiwa kufanya kazi zingine.
Yeah. Kwa M-Pesa. Bado unafanya kazi zingine sababu hakuna maana kufuatilia pale.
So wewe uko nyumbani na uko na kipawa, tokelezea, kuja tafuta mimi through 07 58 270 801.
Kabisa. Yeah. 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 Of course hii namba itakuwa inacheza pale kwa screen.
Yes, yes,
And this is not the end of the interview, tunarudi tena.
yes, yes,
So tege tege tu Miti Simon, before tumalize interview kabisa, cheza moja tusikie.
yes. Ah, very good.
Yeah, twende.
So well, finally I sing the love that in your eyes. I'm feeling when I hold you, being the little sign. I took a while when no one lost me finally understand.
All I wanna do is be your man. Oh, it's about time. You're driving me crazy. Wondering what love for me, then I turn alarm. Oh, it's about time. You're driving me crazy. Take my hand and let's enjoy life we find fun.
Yes, anaitwa Kwegeka. Kwegeka, sio?
Oh, cha upele mpenzi, hayo usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Kama wanipenda. Don't forget we will have part 2 of this interview.
Yeah.
Karibuni sana. I'm Kwegeka Wanjiku. I love you.
Thank you so much. I'm Mitty Simon. Kumbuka subscribe, and of course, if you want any need of being trained how to play guitar, mazee, just call Kwegeka on 07
58 0758 270 801. I give you some training on vocals, kuimba, alafu kucheza instruments.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Thank you so much, guys.